Jeshi la Niger lagoma kukutana na ECOWAS. Juhudi za kidiplomasia za kutatua mkwazo wa kisiasa nchini Niger ambako wanajeshi wamempindua rais na kuchukua madaraka kwa wiki mbili sasa zinaonekana kukwama huko nchini Niger. Imeripotiwa kuwa utawala mpya wa kijeshi umekataa kukutana na wawakilishi wa Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS. Serikali ya kijeshi ya Niger imeendelea kukaidi shinikizo la kimataifa siku moja kabla mkutano wa kilele wa mataifa ya ECOWAS ambao utazungumzia uwezekano wa kutumia nguvu za kijeshi kuingia nchini Niger. Uamuzi huo umezima matumaini ya mwisho yaliyokuwepo ya kuupatia mzozo huo suluhisho la kidiplomasia na kuzua wasiwasi na kutanuka kwa mgogoro huo kutokea taifa hilo lenye eneo kubwa kabisa ukanda wa Sahel lenye uzoefu wa matukio mapinduzi na uasi wa makundi ya Kiislamu. Mali na Burkina Faso ambazo pia zinaongozwa na wanajeshi hapo jana ziliomba Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuzuia hatua yoyote ya kijeshi dhidi ya Niger, zikisema kwenye barua yao kwamba hatua kama hiyo itakuwa na matokeo mabaya na inaweza kuvunja jumuiya ya ECOWAS mara moja. Ni taarifa kutoka nchini Niger. Hatimaye juhudi za kidiplomasia za kutatua mkwamo wa kisiasa nchini Niger ambako wanajeshi wamempindua rais na kuchukua madaraka kwa wiki mbili hivi sasa zinaonekana kukwama huko nchini Niger. Ndio wawili wa mashine za elektroniki za EFD mashine na mwanamke mmoja mkazi wa jijini Dar es Salaam wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni wakikabiliwa na mashtaka saba likiwemo la utakatishaji fedha na kuisababishia mamlaka ya mapato Tanzania TRA hasara ya shilingi milioni 954. Katika hati ya mashtaka iliyosomwa mahakamani hapo na wakili wa serikali mwandamizi Emmanuel Madarakini akisaidiana na wakili wa serikali Aun Chalamula, imewataja washtakiwa hao kuwa ni Awazi Mwavile na Ali Msenya maarufu kama Ali Yanga mwenye umri wa miaka 37 ambao ni mafundi wa mashine na Salim Ndauka mwenye umri wa miaka 38 msimamizi wa gereji anaishi Sinza jijini Dar es Salaam. Madarakini amedai kati ya Mei 17 na Julai 17 mwaka 2023 katika maeneo tofauti jijini Dar es Salaam washtakiwa wote kwa pamoja walitumia isivyo halali mashine ya EFD zilizozuiwa kinyume na sheria kutengeneza risiti zilizo halali zilizopakiwa kwenye mfumo wa TRA ili kuboresha walipa kodi wengine kudai kodi ongezeko la thamani ya shilingi milioni 954 na kumpotosha kamishna wa mamlaka hiyo. Pia wanadaiwa kutumia isivyo halali mashine ya EFD zilizokuwa zimefungiwa na kumdanganya kamishna wa TRA kwa kutoa risiti zisizo sahihi na kuwanufaisha walipa kodi wengine kudai shilingi milioni 954. Hata hivyo hawajaruhusiwa kujibu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi ambazo kwa kawaida husikilizwa na mahakama kuu ama kwa kupewa kibali kutoka kwa DPP. Hivyo wataendelea kukaa rumande hadi Agosti 21 mwaka huu kesi hiyo itapoitishwa tena mahakamani hapo, na mpelelezi katika kesi hiyo bado hajajulikana. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mafundi wawili wa mashine za elektroniki EF mashine na mwanamke mmoja mkazi wa jijini Dar es Salaam wamefikishwa katika mahakama kuu ya mkazi Kinondoni wakikabiliwa na mashtaka saba likiwemo utakatishaji fedha na kuisababishia mamlaka mapato Tanzania TRA hasara ya shilingi milioni 954. Siku moja baada ya Benki ya Dunia kutangaza kusitisha utoaji mikopo mipya kwa serikali ya Uganda baada ya kujiridhisha kuwa sheria nchi hiyo inayopinga ushoga ambayo imelaaniwa na mataifa mengi ya Magharibi ikiwemo Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa inakinzana na maadili ya Benki ya Dunia. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema nchi ya Uganda inaweza kujiendesha na kupiga hatua ya kimaendeleo bila mikopo. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema Benki ya Dunia na waigizaji wengine wanataka kutulazimisha tuache imani, tamaduni, kanuni na mamlaka yetu ya kujitawala kwa sababu ya pesa zao. Wanatuweka tabaka la chini wa Afrika wote. Hatuhitaji kupewa pesa na mtu yoyote na kutufundisha jinsi ya kutatua matatizo yetu kwenye jamii zetu. Wao ndio tatizo kubwa kwetu. Sheria hiyo mpya ya Uganda inatoa hadi hukumu ya kifo kwa ushoga uliokithiri, ikiwemo kusambaza virusi vya ukimwi kupitia ngono za mashoga. Hadi mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2022, Benki ya Dunia ilikuwa imekwisha toa dola za Marekani bilioni 5.4 kufadhili miradi ya maendeleo nchini Uganda, ikiwemo miradi mingi ya afya, elimu, ambayo benki inasema inaweza kuathiriwa na sheria mpya inayopitishwa nchini humo na uamuzi wa kusitishwa kwa mikopo wa Benki ya Dunia. Ni taarifa kutoka kwa nchini Uganda. Hatimaye siku moja baada ya Benki ya Dunia kutangaza kusitisha utoaji wa mikopo mipya kwa serikali ya Uganda baada ya kujiridhisha kuwa sheria nchi hiyo inayopinga ushoga ambayo imelaaniwa na mataifa mengi ya Magharibi ikiwemo nchi ya Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa inakinzana na maadili ya Benki ya Dunia. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema Uganda inaweza kujiendesha na kupiga hatua kimaendeleo bila mikopo. Serikali ya Ufaransa imetangaza kusitisha msaada wa kifedha kwa ajili ya maendeleo na misaada ya fedha ya bajeti kwa taifa la Burkina Faso mara baada ya nchi hiyo kutangaza kuunga mkono mapinduzi yaliyofanyika nchini Niger. AFP imeripoti kuwa uamuzi wa Ufaransa unakuja baada ya Burkina Faso na Mali kutangaza kuwa zinaunga mkono kitendo cha wanajeshi kumpindua rais wa Niger, huku zikisema endapo ECOWAS itavamia Niger ili kumrudisha rais madarakani, basi na wao watatangaza vita na ECOWAS na watapigana kuisaidia Niger. Misaada ya Ufaransa kwenye maendeleo ya Burkina Faso unakadiriwa kuwa ni zaidi ya US 530 na msaada wa Ufaransa kwenye bajeti ya Burkina Faso kwa mwaka jana ulikuwa ni euro milioni 13. Ni taarifa kutoka huko nchini Ufaransa. Hatimaye serikali ya Ufaransa imetangaza kusitisha msaada wa kifedha kwa ajili ya maendeleo na misaada ya fedha ya bajeti la taifa la Burkina Faso mara baada ya nchi hiyo kutangaza kuunga mkono mapinduzi yaliyofanyika nchini Niger.